Walai kwa national anthem yetu mzima, line tu moja tu ndio ina make sense sahi. E Mungu nguvu yetu. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote hadi tuishi na undugu, amani na uhuru. Hakuna.
Uhuru siku hizi haishi na sisi.
Uhuru hata saizi na sisi hata tulimtokanga, amani hakuna, undugu hakuna, siku hizi mandugu ni mandugu nugu. Yaani hakuna ati Ati raha tupate na ustawi.
Na upendo.
Raha gani? Watu mtaani wanapata raha na matawi.
Oh my God, I hope it's make your evening funny like fire.
Ustawi hakuna. Ati tushikane mikono pamoja kazini. Watu wana kazi. Ati sijui may we dwell in unity.
Unity.
Sasa tuna dwell in poverty. Sasa hakuna sasa ni kungori.
Why is it so
Hakuna kitu yenye ati plenty be found within our borders. Watu sasa wanavuka border wakihepa wakienda kutafuta plenty huko.
Hakuna plenty huku ndani. Wakienda kutafuta hizo plenty huko nje. Okay.
Hakuna hata kitu hata mmoja kwa hiyo national anthem yenyewe. Sasa hii tunaishi nayo.
Oh, Jesus.
Hakuna.
Enyewe Kenya maajabu haitaacha kuhappen. This is Mr. No Term promising Mr. One Term atapata two term.
Uhuru Kenyatta ndiye alimaliza ukabila kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Uhuru Kenyatta alikuwa anapenda Raila Amolo Odinga sana. Uhuru Kenyatta alitamani sana Raila Odinga ashinde uchaguzi. Uhuru Kenyatta alisupport Raila Odinga na kila kitu alikuwa nayo. Alipea Raila Odinga pesa, akapea Raila Odinga support, akachukua mpaka watu akapatia Raila Odinga. Ukweli isemwe, hata kama Wakikuyu wengi hawakupigia Raila Odinga kura 2022, kuna tu wale Wakikuyu juu ya kuamini Uhuru Kenyatta walijitokeza asubuhi na mapema sana na wakapigia Raila Amolo Odinga kura. Lakini Raila Odinga hajaipenda hii nchi. Raila Odinga hajaipenda Wakenya fulani sana sana Wakikuyu. Raila Odinga huwa anaona Wakikuyu ndio sababu yeye hajai kuwa rais, ingawa si ukweli. Raila Odinga ni mtu mmoja huwa anatengeneza pesa mingi sana wakati yoyote Wakikuyu na Wajaluo wanapigana kwa sababu ya kisiasa. Uhuru Kenyatta alijaribu. Uhuru akamaliza ukabila. Uhuru akakaribisha Raila Mlima Kenya, na Uhuru akasaidia Raila Odinga kupanda Mlima Kenya. Raila pia akasaidia Uhuru kuingia Nyanza, kuogelea pale kwa Lake Victoria. Mpaka Uhuru akachukua mpaka meli na akakuja akapatia Wajaluo. Uhuru alileta maendeleo mingi sana pale Ujaluoni. Sasa kitu leo imefanya nitaje Uhuru Kenyatta ni juu Uhuru Kenyatta ni mtu anapenda hii nchi. Kama kuna rais mwenye alikuwa na nguvu ya kusema watu wakufe lakini Raila akuwe president, ni Uhuru Kenyatta. Kama kuna rais mwenye angesema Kenya inafanyika ifanyike lakini Raila akuwe president, ni Uhuru Kenyatta. Lakini venye aliangalia na akasikiza Chebukati, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Chebukati akamwambia, rais, hii kitu Ruto amechukua. Uhuru alirudi akakaa chini akasema hapana. Nitaendaje kanisa niabudu Mwenyezi Mungu, nilete toba na nimenyima wananchi haki yao? Ruto ameshinda, ameshinda. Wacheni Ruto achukue hiyo kitu. Na akapatia Ruto ushindi wake kwa njia ya haki. Uhuru alikuwa anapenda demokrasia na mpaka leo hii Uhuru anapenda demokrasia ya nchi yetu. Mungu akubariki Uhuru Kenyatta, na kwa hiyo Mungu akushikilie Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta, wewe ukisupport Raila Odinga huku unajua mtu una support. Ukifuata Raila Odinga, hata sisi Wajaluo wenzake, wakati tulikuwa tunakwambia Raila haiwezekani, ulikuwa tu unatuona kama watu wengine tuko na mambo yetu. Rais Uhuru Kenyatta, Raila hakuwaipenda hii nchi, na Raila hajaipenda hii nchi. Raila anapendanga mifuko yake na tumbo yake. Na wewe Rais Uhuru Kenyatta, juu mumekaa mpaka pale Bondo chini na Raila Odinga, mkakunywa ile kitu mnapenda kukunywa. Hiyo wakati yote mkiongea, ungeona huyu jamaa naye anajipenda, anajitakia na apendi Kenya hivyo sana sana, venye amekuwa akidanganya wa Kenya kwamba yeye ni mwanademokrasia na anapenda Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi nataka nikuambie kama kijana yako kwamba 2027 huyu Rigathi Gachagua Na hii campaign mnaona imeanza juu William Ruto naye alianza campaign mapema. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hivi tu ndio Kalonzo anaenda kukuwa rais. Hivi tu ndio Kalonzo anaenda kushinda uchaguzi. Hivi tu ndio Kalonzo anaenda kukuwa rais wa sita. Na kesho mutaona huyu conman, mutaona huyu mfisadi, mutaona huyu mkabila anaitwa Raila Odinga anachukua tena Wajaluo wengine anawapeleka kwa barabara na anaanza kuwaambia wachome barabara, wachome lami, wafunge barabara, wakiimba Kalonzo must go, wakiimba one term administration must go. Huyu ni yule Raila mmoja mwenye alisema Kibaki must go. Huyu ni yule Raila mmoja mwenye alisema Moi must go. Huyu ni yule Raila Odinga mmoja alisema Uhuru must go. Huyu ni yule Raila Odinga mmoja alisema Ruto must go. Na hizi must go zote umfungulia mlango fulani. Akiingia kwa serikali hivi anasahau yeye ni Mr. Ni choir master wa must go. Huyu ni ule Raila mwenye alikuwa anawaambia ni serikali ilinitafuta, mimi sikutafuta hii serikali, mimi siko kwa serikali. Na amechukua Wajaluo kama watu wajinga, amechukua Wajaluo kama mang'ombe, amechukua Wajaluo kama watu wengine wenye hawananga akili. Raila Odinga ameshatumia damu ya Wajaluo. Raila Odinga ameshatumia jasho ya Wajaluo. Raila Odinga ameshatumia Wajaluo vibaya sana. Na ni yeye, marafiki zake wachache na familia yake ndio huwa wanafaidika. Ndugu zangu Wajaluo, ni rafiki mgani atawahi wapenda kwa haki na ukweli kuliko Rais Uhuru Kenyatta? Ndugu zangu Wajaluo, ni nani atawahi letea Wajaluo maendeleo? Atawahi shikilia Wajaluo? Ni rais mgani? Mpaka mnaona punda inaitwa Opiyo Wandayi, mjinga anaitwa Opiyo Wandayi, anasimama anasema ati katika serikali zote za Kenya hakuna mwenye ameonyesha urafiki wa ukweli kama William Ruto. Muongo Opiyo Wandayi, hakuna mwenye alionyesha urafiki wa dhati, urafiki wa hali ya juu, urafiki wa maendeleo, urafiki wa msamaha, urafiki wa umoja, urafiki wa Ukenya kama Rais Uhuru Kenyatta. Lakini mlifanya nini? Opiyo Wandayi, wewe kama advisor wa Raila na advisor wengine walevi kama wewe, mulishikana mukaua Azimio. Hii Azimio mumeua venye muliua NASA. NASA muliua venye muliua CORD. Na hivyo ndo Raila huwa anamalizwa. Unajua ukitaka kumaliza miti, kata branches zote. Hiyo miti umemaliza. Raila Odinga, mimi ninakuambia ukweli. Saa hii ile miaka umebaki nayo baba, ni Mungu tu akuhurumie. Lakini Raila Odinga, ukweli wa mambo ni kwamba wewe saa hii leo hii kitu ikifanyika uondokee siasa ya Kenya, watu wa Siaya watabaki kivyao, watu wa Homa Bay watabaki na kiongozi wao, watu wa Kisumu watabaki na kiongozi wao, watu wa Migori watabaki na kiongozi wao, Wakisii wao naye walishajitoa, wamejipanga vizuri. Na Raila Odinga, wacha nikwambie ukweli, Wakisii hawana damu mbaya na Wakikuyu, Wakamba hawana damu mbaya na Wakikuyu, Waluya hawana damu mbaya na Wakikuyu. Mwenye akona hasira na chuki na kila kitu mbaya na Wakikuyu ni wewe Raila Odinga. Na wewe Raila Odinga ni kama huwa unachukia sana kwamba tangu independence jamii ya Wakikuyu imetoa rais watatu na wawili kati yao ni baba na mtoto wake, Jomo Kenyatta na Uhuru Kenyatta. Na hiyo kitu huwa inakuuma sana Raila Odinga, juu unaona ni baba yako alifanya baba ya Uhuru akakuwa rais, na huo uko na kauchungu fulani, unaona kama wewe hautawahi kuwa rais, eri hii Kenya mpaka siku kiama itasimama, Mjaluo yoyote hafai kusimama rais na hafai kusikizwa. Na Raila Odinga, ile mchezo umecheza hata watu wamekuzunguka waezi ona. Juu leo hii Raila Odinga, wewe kitu ikikufanya uende for the next 200 years, hakuna Mjaluo atawahi kuwa rais. Tutatoa numbers wapi? Tulisaliti wa Kikuyu na Uhuru alitushikilia, tulisaliti wa Luya na Mudavadi walitushikilia, tulisaliti wa Kisii na kina Matiang'i walikuwa na sisi, tulisaliti wa Kamba na Kalonzo alitushikilia.
Kalonzo pekee, Wakamba walitupea kura mingi kuliko hata Wajaluo wenzetu. Wajaluo, the total number of votes mulipatia Raila Odinga ni 1.4 million votes. Total in Luo Nyanza 2022 general elections. Wakamba pekee walipatia Raila Amolo Odinga over 3 million votes. Alafu Raila unaruka Kalonzo. What? Raila uliruka Kalonzo. Raila uliruka Kalonzo. Na unaona ile tension yenye Rigathi Gachagua ameweka pale Ukambani. Umeona ile pressure yenye Gachagua. Imagine Raila uteme Kalonzo alafu Gachagua afanye Kalonzo akuwe rais. Hey. Mungu bariki Kenya. Mungu komboa Wajaluo. Mungu okoa. Okoa Wajaluo Mungu. Yaani Mungu tuma Gabriel na Michael, na Michael ukuje na panga. Wajaluo, we. Wajaluo kuweni wajanja. Hii broad based government Raila naimba, kuleni, kuleni. Lakini kura, kura, Joluo kura, Jodala wa kura. Kalonzo seluo Raila malich. Ng'ani nochung Raila malich. Nyalo bet gi malich sana ka king. Okuche gwaluya gi Wakisi omakre. Bogoyo kura maber. Kalonzo chodhi obet rais. Kiny Raila chako neno kochongo rio kang'iso nthiu nodhi owang' ndara kuchako wero ni Kalonzo must go. Wiu richo. What?
Raila will never get into any contest without demonizing somebody, and even the people he demonizes. After he has finished with demonizing them and got what he wants, they become his friends. He begins to demonize a new person. And this is a formula he uses to perfection.
Is that any strange? I mean, you're a politician. That's all you politicians do. When you wanted to campaign, how would you have campaigned? You'd have campaigned by showing how the incumbent MP has not performed and how you are the one who's going to be a savior. It's the same thing you're talking about now. The others who have also, just like Ndu was saying, the others who have attempted to take on Raila in Luo Nyanza, because you're not the first, have done the same thing. They've tried to show a difference.
Let me get it. I
I mean, this is how different it would be if not all of us were listening to Baba.
need to explain to you the difference. And I want to see external and internal. Raila Odinga takes on an external enemy to control the Luo in here. I take on Raila Odinga in here. We are both in. I am the son of Luo, he is the son of Luo.
Yes.
Him, he takes on a non-son of Luo to keep the Luo in his box.
But your end is at the end of the day, the goal is the same.
And that's the difference.
But you cannot achieve internal cohesion by taking an internal enemy. You achieve internal cohesion by taking on an external enemy.
So what are you seeking?
Get the two.
So what do you want?
By going into this with an internal enemy, what are you seeking?
I am seeking to let the people know that your problem is right here with you. It is not out there with Ruto. It is right here.
And then what? And then what?
You have a leader here. The exams were out. He has never talked anything education or exams since it came out. And he claims to be your leader interested in you. Here is a leader who sends away an investor who has brought thousands of jobs, and he cheats you that he is working for you. Here is a leader who chases for you the worst leadership in the republic, and you believe he is working for you. Here is a leader who fires people by violence when he has pen and paper to write for them letters. Here is a leader who fights a leader you chose just the other day, and he uses goons all the way in Manzoni, transported from Nairobi to go and wait for him there. Does he respect the people of Langata who elected that man? Here is a leader who tells you the government of the Republic of Kenya is your enemy, you cannot go to State House. And these people,
So you want the people to choose a new leader.
they need to think of a new leader. In any case, if you are a farmer, you cannot go for an old bull.
Do you have an idea?
You take a young one for the future.
Do you propose anybody?
I propose myself.
Oh, there we
Ah, I see.
Oh, good.
go.
But then think about it.
Of course.
Yes. Yeah.
Talking about leadership, surely, and if everything you say is true, then the said leader you mentioned who comes from Langata, was it him who was voted for or was the party voted for?
Yeah.
And he just happens to be in the party.
Come again?
The leader of Langata, the one who was demonized and hounded by goons.
Did people vote for Jalango or did they vote for ODM?
Yes, simple.
That's a good question. I told you, Raila Odinga has captured the Luo, so he tells them who to vote for. And if you are in his defense, You must now demystify this fact that he tells you they were elected when he's actually the one who appointed him to be elected, because he has captured these people.
Have you considered that they have chosen?
Do you know sometimes when you want to liberate cult members, they think you are offending them because they don't know they are captured in a cult. They don't know they are in jail because some of them are born right there in jail.
Baba Fua aka. Sasa nasikia umepata jina mpya unaitwa No Term. Na naona una promise Mr. One Term, Two Term. Itoke wapi? Wapi? Two term inatoka wapi unapatia Ruto? Eh? Baba Fua, this is the last handshake you are going to have. After that, the only thing you will shake, the only thing utashake ni rungu yako ukishamaliza kukojoa. That's the only thing you will shake. We are tired of your handshakes za upuzi. Hapa ni one term. All other regions wamesha kuacha kwa sababu ya tamaa yako wewe Mr. Raila, tamaa kushinda Judas Iscariot, tamaa and betrayal. Umebetray watu wako hapa, wakina Kalonzo na wakina Martha walikuwa wamekushika mkono. You've betrayed everyone including your supporters. One term is real. One term without any apologies. Naona Kisumu ati mnapiga kelele ati Luo Nyanza, ati sasa mnaambia Ruto 10 bila break. You could not even make Raila a quarter or even 2 day term president. 2 day term president. Sasa mnapiga kelele na namba gani? Wakisii gone. Waluhya gone. Wakamba gone. Wamasai gone. Coast ni kama inaenda. Sasa hii two term mnaoimba inatoka wapi? Hizi region zote zili support Baba Fua na akawa betray, na sasa wameamua hawataki story ya Baba Fua. Lakini nyinyi mmebaki peke yenu kama Luo Nation, mna promise Ruto two term, itoke wapi? Where? Where are you going to get the two term to give Ruto? Yaani mnakono Ruto mchana peupe na hata Ruto haoni. Ruto haoni kwamba two term hakuna. Two term mnatoa kwa haga ya nani? Nani amesahau two term kwa haga yake mtatoa mpatie Ruto? One term. One term. Chanzi.
Many times when you hear the national government launching new initiatives like digital IDs, housing levy, SHA, and so on, it is usually designed for the big fish to benefit through tenders or via having critical infrastructure installed in proximity to their large tracts of land. And I'll give you a prime example. As we speak, Ruto himself has announced that the national government is going to build houses on Raila Odinga's own personal land in Kisumu. I mean, it doesn't get shadier than that, folks. Here's the president corroborating the story in full public glare.
Tena nimekuja na baba ili kuanzisha program ingine ya affordable housing. Pale tutajenga tena nyumba 750 na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Wapi nduru ya baba jameni? Wapi shukurani ya baba nione?
Mimi ile kitu tu nashukuru is that locals in Luo Nyanza are no longer shackled by the Baba doctrine. Kwa ground watu wamekasirika na hii ukora ya Ruto na Raila saa yote. Just listening to this gentleman.
Nimeona bwana maajabu. Eti Raila anatoa shamba eka 5 ajengewe nyumba. Surely. Ajengewe nyumba. Eti affordable house. Hiyo si ni kubrainwash akili ya Wakenya bwana. Hiyo ni kutumia pesa ya Wakenya. Ajengewe Raila nyumba eka 5, eti wanatudanganya sisi eti hiyo ni affordable house. Ametoa eka 5. Mimi nawaambia Wajaluo wenzetu, hizo nyumba si zenu, hizo nyumba ni za Raila Odinga. Amepeana eka 5 iende jengwe kwa shamba lake, kwa shamba yake. Sasa nyinyi mkisema hapo, oh, Raila kuna Rosmart amepeana mpaka eka 5 ajenge. Kwani serikali haina shamba? Serikali haina shamba huko Kisumu. Anapeana eka 5 ya nini? Ajengewe nyumba ya nini hiyo? Ya nini hiyo? Bana, tusiwe watu wa kupelekwa akili hivi hivi. Tunafaa tujue hiyo nyumba, hizo nyumba Zitakuwa za Raila. Hizo nyumba zitakuwa za wananchi za kawaida, zitakuwa za wananchi. Na pesa zenye wanaenda kujengewa nazo hizo nyumba ni pesa zenye zinakatwa wananchi wenye wanafanya kazi kwa kampuni, wenye wanafanya kazi kwa serikali. Iende jengewe Raila nao nyumba. Hiyo ndio ukweli ya mambo, uruke usiruke, that is the fact. Pesa za raia zinaenda kujengea Raila nyumba, akidanganya nao watu eti hizo ni affordable house. Ruto amechukua pesa zote, anaenda kujengea Raila nyumba Kisumu.
Long story short, shame on the president and shame on Raila. If Raila is such a patriot, let him donate construction materials, not land. Because you will find hii shamba 1 acre is worth maybe 4 million, then Agwambo apewe kandarasi and suddenly he walks away with 1.2 billion by the time the project is closed. Hii ubinafsi, hii ujanja na hii ukora inapaswa kukomeshwa. If the Law Society of Kenya is still there, let them rush to court and block this transaction. Kama watu wanataka pesa watafute legit means. There's no need to go and pretend you're donating land so that the government can donate a few billions to you and you get the tender in the long run. It's very outlandish, it's very barbaric, it's blatant corruption, and this should be stopped in a court of law. Failure to which, I think this country has gone to the dogs.
Majamaa, mimi nawaambia kai Kenya, uko iko juu, nyuma ni kama na enjoy. Sasa wewe jua number 1 na ule co president wako wapi? Wako Maria Udhumo. So alikuwa ndio kufanya nini kulaunch hizi majakes. Hizi zinaitwa affordable housing. Wewe sasa kidogo kidogo nini wakifika hapo mbwembwe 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 wakamoniaje wakaamua tupige kipindi. Hatule man fulani mwenye co president ati ameamoniaje ameamua kupeana kisha yake ati sasa ndio serikali iweze kufanya nini kutengeneza hizo majake sio maeria. Mimi nakwambia ni kutupima, si ati nini. Ni kutuenjoy. Si ati nini bula title deed, hiyo title deed iko wapi? Watu wa title deed imechangiwa. Hiyo number 1. Na number 2, huyu msendi pia na hiyo shake ana benefit aje? Tuchukue tu wa jamaa tuombe tu kweli. Tutuache kujifanya wajaste. Jujumi niko sure huko Lembes. Huko Lembes watu wake watakamkuleta Bulanda wakisema hii shake ilikuwa ya mzingu, mturudishie shake yetu ama mtupatie ganji. Huko Lembes wataka kuhusu, itahusu huko mbele wa jamaa. Mimi nakwambia ni Bulanda, huko mbele itahusu. Gava kwa tu Bulanda wajengeze majake kwa hiyo shake. Mimi nakwambia ni handball tumejishikisha wa jamaa. Juu wapikini wake huko Lembes watakamkuleta Bulanda, watakuja kuambia gava Muzangila aliwapatia. Muzangila alikuwa shakuwa mzae, alikuwa tu na banja. Lakini hii shake bado ni huko mbele bro itakuhusu. Mimi nawaambia huko mbele itakuwa Bulanda wa Juste. Mimi nakwambia itakuwa Bulanda.
Yeah. Kumbe Nyanza kura zenyu ni 1.5. Hey. Ai. Ai, 1.5. Nilikuwa nasema ni almost 4 million ama 5 million. Oh my God. Kwani niko Kenya gani hii? Sasa nyinyi tutasaidiana kweli? Ai. Lakini ni sawa tu kwa sababu nyinyi wa Kenya tutasaidiana, but jaribuni tu kuzaazaa bwana. Yeah. Ai, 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 ai. One term is real. One term is unstoppable and no violence.
Nataka niseme hii sekta ya bodaboda, sisi wanasiasa tunawaheshimu na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa broad based, wale wataongea nyuma yangu, wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema? Sasa ule broad based atanifuata kuongea hapa, atuambie leo ametoa ngapi na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda. Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari.
Unaona vile watu wa Homa Bay wanaoga, hata bafu wenyewe hawana, hata simple bathroom hawana, wanaoga mtoni kama samaki. Na wako all over social media kelele ati sasa Ruto yuko huko na Raila ati 10 bila break, 10 bila break, Ruto tosha, Ruto, na hata bafu hamna, bafu wenyewe hamna. Shame! Aibu bana. Sisi tumesema ni one term. Na mtafute bafu watu wa Homa Bay. Aibu hii.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
One term is real, one term is unstoppable, and no violence. We need peace, but one term is real. Hii hata Mungu ameweka sahihi. Hii kampuni ya profesa na dokta sio ni ikiwaka. Hata mtoe pesa ngapi, mshuke juu, mshuke chini, muende kando, muende kando, muweke, muende katikati. Hii one term is real. Na si machezo.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Ushasikia tukiingia.